Karibu sana kwa wewe ambaye unajitafuta, na maanisha kwa wewe ambaye unajitafuta alafu unaamini kwamba mafanikio yana muunganiko katika ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana. Yaani hivyo vyote vinafanya wewe uweze kufanikiwa. Kama unaamini hivyo, basi hii ni sehemu yako ama ni darasa ambalo linakuhusu wewe. Lakini kwa wewe ambaye huamini kwamba mafanikio pia yanakuja kupitia ulimwengu wa kiroho, yani unaunganisha vyote, ulimwengu unaoonekana na ulimwengu wa kiroho, basi itakuwa si sehemu yako ama sio darasa lako sahihi, unaweza ukascroll. Kwa hiyo kwa wale ambao tu wanataka kufanikiwa na wanaamini hivyo kama nilivyosema, basi hii ni sehemu yako ambayo itakusaidia wewe kutimiza ndoto zako. Kwa wewe ambaye unanitembelea ni mara yako ya kwanza, angalia chini ya hii video hapo utaona neno limeandikwa subscribe, bonyeza, lakini pia utaona alama ya kengele imetokea hapo pembeni, bonyeza. Hii itakusaidia wewe kuweza kupata vipindi vyangu. Yaani pindi tu ambapo naweka kipindi basi utakuwa wa kwanza kupata, lakini pia kama utakuwa umependa hili darasa, ukiweka like pia itasaidia kumfikia hata ndugu yako ama mtu yoyote. Yaani unapoweka tu like inasaidia kutembeza video na kufikisha kwa watu wa karibu yako ambao unatamani waweze kupata haya madarasa ambayo nafundisha hapa. Okay, sasa iko hivi. Kwa wewe ambaye unataka mafanikio, yani unataka mvuto wa kipesa katika ulimwengu wa kiroho, hakikisha unakuwa na hii, nimeifundisha mara nyingi sana. Hii ina nguvu sana. Hii cinnamon powder ama mdalasini, lakini uwe na peni ya blue ama peni ya kijani na mkono wako wa kushoto ndio tutatumia kwa siku hii ya leo. Hakikisha unatumia mkono wa kushoto, ama unaweza ukawa pia na kipande tu kidogo cha kitunguu saumu pia unaweza ukatumia pia, okay? Kwa hiyo nitatolea mfano wa hili karatasi. Hili karatasi nitakutolea mfano wa kuchora mkono, kwa sababu hizo namba itatakiwa uziandike katika mkono. Kuna namba special ambazo nitakufundisha ambazo zitakusaidia wewe utakapoziandika pindi unapokwenda kwenye shughuli yako, biashara yako, sehemu yoyote ile ambayo unajua kabisa kwamba ukienda kuna namna fulani inakuletea pesa. Sisemi wale ambao wanasubiria kupewa mshahara mwisho wa mwezi, hapana. Nazungumzia wale watu ambao wanakwenda sehemu kwa ajili ya kuvuna pesa. Hao ndio ninaowazungumzia. Kama wewe umeajiriwa, hakikisha unakuwa na kitu chako ambacho kitafanya uvune pesa zile za kila siku. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kujua, pesa hazitafutwi kwa sababu hazijapotea. Pesa zinategwa, zinakufuata wewe. Yaani ni kama yule mvuvi anaenda kuloa. Kwa hiyo shika hilo kichwani. Kama ulikuwa unaenda kutafuta pesa, pesa haujapoteza pesa. Kwa hiyo hupaswi kwenda kutafuta pesa, bali unatakiwa utengeneze mazingira ya kutega pesa. Kwa hiyo unategaje pesa? Unatega katika ulimwengu unaoonekana, lakini pia katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu maisha yetu tunayoishi ni hivyo hivyo, yako katika ulimwengu unaoonekana na ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo ukibagua sehemu moja kati ya hizo, kufanikiwa sahau katika maisha yako. Kuna namba nyingi sana ambazo huwa zinatumika kuvuta pesa nyingi sana, zipo nyingi sana, lakini leo nitawafundisha hii namba ambayo imekuwa na matokeo makubwa sana, watu wengi sana wameitumia, lakini pia wamepata matokeo makubwa sana. Kumbuka namba ni sehemu ya maisha yetu. Usije ukasema hey, namba tena, namba ni sehemu ya maisha yetu. Kila kitu unachokiona katika hii dunia mara nyingi sana ambacho kinatuzunguka ama katika mizunguko yetu tunatumia namba. Wewe mwenyewe umezaliwa kwa namba. Unaishi kwa namba, yani masaa kwamba utahesabu hivi, lakini pia miezi, miaka, umeona ni namba. Bidhaa unazozitumia ni namba. Kila kifaa ambacho uko nacho kinakuwa na namba ili kikutambulishe wewe. Kwa hiyo zipo namba pia zinafanya kazi katika ulimwengu ambao unaonekana, lakini na pia ulimwengu wa kiroho katika, ama niseme kwamba kila namba ina nguvu yake katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kuna namna fulani unaweza ukaziunganisha namba zikakuletea maajabu fulani ama miujiza fulani. Okay, twende moja kwa moja sasa jinsi gani unaweza kuitumia hii namba kipindi unakwenda katika shughuli zako ama mihangaiko. Kitu cha kwanza kabisa, unapokwenda kwenye shughuli yako ama mihangaiko yako, hakikisha umeoga kwa maji mengi kabisa, yani umejisafisha, uko sawa. Na uogaji ni huu, oga kuanzia kwenye mabega kushuka chini, uwe unamalizia kichwa, usio unaanzia kichwa, maji yanashuka chini. Ili uweze kufanikisha sana mambo yako, pendelea kuanzia kwenye mabega kushuka chini, kisha malizia kichwa chako. Kwa hiyo moja kwa moja tunaanza sasa kuelekezana. Hiki nitakachokiandika hapa, wewe ndio utakachokiandika katika huo mkono wako. Namba yenyewe ni hii hapa ambayo tunaitumia. Kumbuka mwaka huu tunatembelea namba 8. Kwa hiyo namba yenyewe ni hii hapa ambayo unaiona 858. Ishike vizuri, 858 inaandikwa kwenye mkono wa kushoto. Kwenye mkono wa kushoto utaandika katikati. Nitachola hapa, Nitachora hapa mkono, nitachora hapa mkono wetu, kona. Huu ndo mkono wetu ambao hapa tunauchora ili niweze kuelekeza vizuri. Huu ndo mkono wetu ambao tunaweza kuchora. Sio mchoraji mzuri sana lakini itabidi tu muelewe hivyo hivyo. Kwa mfano, kuna wale ambao unakuta mistari. Sasa huu ni mkono wetu. Huu ni mkono wetu huu. Huu ni mkono wetu ambao nimetolea mfano. Sasa kuna huu mkono kulingana na ile mistari iliyopita katikati, ile namba itakaa hivi. Iandike hivi katikati. Yaani kwenye hiyo mistari yako katikati hakikisha hiyo namba imekaa hivi kama nilivyoweka hapa. Ina maana unaiandika katikati ya huo kwenye hicho kiganja chako cha mikono kwa ndani. Ile unakuta mwingine herufi yake imechorwa M, mwingine X. Kwa hiyo wewe jitahidi tu kuandika katikati hapa, andika katikati hapa hiyo namba yako. Ukishamaliza kuiandika hiyo namba yako katikati, ukishamaliza kuiandika hiyo namba yako katikati, utachukua kidogo hiyo cinnamon powder ama unga wa mdalasini, utanyunyuzia hapo kwenye mkono wako. Kumbuka huu muda ni muda ambao sasa unatoka kwenda kwenye shughuli zako, yani unaenda kwenye shughuli zako. Tumia mkono wako wa kulia kupikicha hiyo namba huku unanuia, yani kwenye huo mkono nuia vile ambavyo wewe unataka kuhusiana na pesa. Sema kabisa, mimi ni sumaku ya pesa, mimi navuta pesa kutoka pande zote, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Pesa zinanifuata, pesa zinamiminika kwangu, pesa zinaota katika mikono yangu, pesa zinatulia, mimi ni tajiri, mimi nina pesa nyingi sana, mimi na pesa ni marafiki, mimi na uhuru na pesa yangu, natumia pesa yangu, lakini pia na mimi mwenyewe na kwa watu ambao hawana uwezo pia nawasaidia kupitia pesa yangu. Hivyo andika, ongea maneno mengi kuhusu pesa. Wale wote walioniahidi kunitumia pesa, wanatuma pesa, wateja wangu wote walionisahau wanarudi kwangu. Kwa hiyo nuia vile ambavyo unataka, ongea maneno ya ushindi kuhusu pesa, napokea pesa nyingi sana. Kwa hiyo utanuia maneno ya ushindi kuhusiana na pesa. Ukishamaliza nenda katika shughuli yako. Kumbuka hili tendo unalifanya muda ambao sasa umeshaoga, umemaliza, umevaa vizuri, uko sawa, unakwenda kwenye shughuli yako ama unakwenda kwenye biashara yako.
Pia unaweza ukawa unaiandika wakati unakwenda kulala. Inaweza ikakusaidia sana pia kwa wewe ambaye hutaki kuiandika wakati unakwenda kwenye shughuli zako, unaweza ukaiandika wakati wa kulala, kwa sababu wakati wa kulala ndo kila kitu huwa kinaota. Pia mjue hilo, unapokwenda kulala ndo kila kitu huwa kinaota pale. Mnaona kabisa hata ukipanda mbegu unapolala, ukiamka asubuhi ndo unakuta imeota. Kwa hiyo unaweza ukafanya haya manuizi pia wakati unakwenda kulala. Kwa leo mimi naishia hapa. Lakini kama utakuwa umependezwa na hili darasa, hakikisha unaweka like, kwa sababu huwezi ukajua hili darasa litamfikia nani. Pengine litamfikia ndugu yako ambaye alikuwa anapitia changamoto nyingi sana, ama pengine inaweza ikamkuta mtu.